Afrika. Tunakaribisha msikilizaji wetu mpenzi maeneo yote ambayo unatufata vema minajili ya kuweza kufata vipindi vyetu, vipindi ambavyo vimeenda kuletwa nayo redio nne za humu tarafani Fizi, mkiwemo Redio Amani FM ya hapo Malinde, Redio Ebala ya hapo Misisi, Redio Muungano ya hapo Fizi Center makao makuu ya tarafa la Fizi, na Redio Kivu ya hapo Baraka, chini ya udhamini kifedha nalo shirika la Kameko wakishirikiana nayo shirika la Stem Van Africa. Redio hizi zipo katika miradi ya kuweza kupambana na rushwa. Leo hii tutapata fursa nzuri ya kuweza kuzungumzia kuhusiana na unyanyasaji ambao unafanyiwa maeneo ya machimbo ya madini humu tarafani Fizi. Mimi naitwa mtangazaji wako Masemo Balole Valentin, ambaye nitaenda kuzungumzia mengi. Kwanza kabisa, acha nikufahamishe ni vitengo gani vya serikali ambavyo tumeenda kualika katika kipindi hiki. Kwanza, pili, tumeenda kualika kitengo cha serikali kiitwacho katika lugha ya Kifaransa Service des Mines. Tumealika vile vile SAEMAPE, tumealika na Police des Mines na vile vile tumealika cooperative za umu tarafani Fizi, na mwishowe tumeenda kumwalika mkuu kiongozi wa shirika jipya la raia ambaye ataenda kuzungumzia mengi kuhusiana na unyanyasaji dhidi ya wachimba migodi. Na kwa kuanza kabisa, tulipata nafasi nzuri ya kuweza kutembelea maeneo ya machimbo ya madini haswa dhahabu, tukaenda kukutana na baadhi ya wachimba madini wakiweza kutoa malalamiko yao. Ndio, tuko hapa Miba na sasa hivi tunakutana na wachimba madini. Jambo kaka.
Jambo.
Sasa hivi ni kazi gani ambazo Police des Mines inafanyaka humu mu Miba?
Polisi des mines nazungurukaka kutulipisha ile ma 10,000 5,000 kila siku. Tuna hatuyaki nendaka wapi, tunalipaka tu banaenda.
Ya nini?
Apolizaki document na kuwaka tu ni rapport tushayo, akifika unampatia tu 10,000 yake anapita naenda.
Hapo unakuwa uko na michanga, ushasaga, uko na sukula, inakuwa namna gani?
Unakuwa uko na michango shasaga huko kutanki, sasa ndio anakufuata unampatia tu 10,000 yake anapita. Anti fraud nayo ikikuya unampatia 5,000 anapita. Na ni seskame nayo nakuya unaipatia nao banapita. Yesi zile bureau zote zinakuyaka.
Yaani nakuwaka kila tanki.
Kila tanki, kila creuseur mwiko na bunga kumai banamulipishaka anatozaka ile rapport.
Na kwa upande wako wewe sasa vile Krezeri, unaonaka ile ni tracasserie au ni kawaida tu?
Ile tunaonaka sasa vile ni tracasserie mzee, juu abiendaki sawa, ni tracasserie. Juu mtu anafika anauza document, ukuwe na document, usipokuwa na document bo banalipishaka tu.
Na hivi wewe sa vile mchimba madini, mchimba dhahabu, unaweza lomba serikali ibisaidie na nini haswa?
Sie serikali kitu tunaomba kwa serikali, tunaona sasa vile wale watu ni watu wa serikali, biko napokea kwa serikali na biko nafanya mabiro za serikali biko napata. Mimi kwa sasa vile tuko tunyanyasa, wame viishe, ndio sisi tunapenda.
Na hakuna hata document moja banabapatia.
Hakuna hata document moja, kuna ukiweka biro hizi vile kisi tunakuhesabia ndio kisi zinafika pale zile mabiro. Kuko polisi de mine, kunafikaka nani Sescame, Seamape na anti fraud minier. Ndio banafikaka vile.
Na bote yuko nalipisha bila document
Bila hata document banafika tu pale mine ile 10,000, polimine 10,000, anti fraud 10,000, mwana baka tu 5,000 pale ni mtu wa nani wa
cooperative.
coopérative atufataka, coopérative afataka wale bakasukula. Ndio coopérative inafataka wale biko na kusukula, ndio coopérative inabadilisha 500 500.
Lakini juu ya nini amkwake nakamata uamuzi ya kuuza document, uko na document tu zote kusudi usiweze kulipa, uuze document za serikali zote?
Uuze document, usipouza document wewe utalipa tu. Juu ukiwaonesha document iko na yenyewe uko nayo, boba nakupandishia nyingine document yenye haina mwa ile. Na vile tunawaza tushalipa tena kamba ya mine kunjia kule, tunalipaka tena nayo ki par velo 7000 francs. Tuko na shanga ule wa kunjia na tulipisha. Tena unakuta batu ya mine tena natulipisha kunjia.
Wako njia nani?
Beko na biro kule kunjia, tunalipa par velo 7000. Kufika tena miba tena batu ya mine wanatukuta tena kutangi, tunalipa tena 10,000. Uko na bunga kutangi unalipa 10,000. Mkikuwa watu tano pale mkusukula, mko na watu tano na ndio kisa wadawa 50,000. Kutangi moja wanawa 50,000. Ingine tangi 50,000. Kama banakuta vile.
Mbona tulikutana na baadhi ya wachimba dhahabu wanasema na kule yulu kuna kwa polisi.
Kule yule kwa polisi. Banafataka ba wale bateji.
Baloterisi.
Baloterisi.
Asante.
Ndio, merci sana.
Na baadaye kisha kusikiliza malalamiko ya wachimba dhahabu, tumeenda kumwalika mkuu kiongozi wa service ya mine, ataenda kutuambia role kabambi ya uchimbaji dhahabu ndani ya maeneo ya machimbo ya madini. Jambo mkuu kiongozi.
Jambo sana ndugu mtangazaji.
Unaweza kujitambulisha kwenye radio zetu paske ni radio ine, Radio Kivu, Baraka, Radio Malinde FM na Radio RSMF ya pale Fizi Centre na Radio Ebala ya hapa Misisi. Na leo tunatembelea katika ofisi yako, unaweza kujitambulisha jina na utuambie service ya mine inafanyaka kazi gani humu mu carré minier?
Naitwa kwa jina la Shirak Mulondani Pembwe, niko chef de bureau minier kwa antenne ya Misisi. Karibu tena kwa ofisi yetu.
Ndio.
Kuhusu swali lako la kutafuta kujua service ya mine inafanya nini mu site minier.
Ndio.
Service ya mine njo iko inaangalia kazi zote za uchimbaji madini. Inamaanisha service ya mine njo ina régule activité minière. Donc yo ina veiller kwa utekelezaji wa ile yenye banaita code minier, kuangalia gisi wachimba madini ikiwa au wadogo wadogo au masociété namna gani zinatekeleza ile sheria ya uchimbaji madini katika maeneo husika. Nawaza ndo kazi ya activité ya service ya mine ile kwa de manière générale. Kazi ya ingine ni kusema service ya mine inatoza ushuru au inakuwa na maactivité aussi mu niveau mbili, inatumika na niveau national mais aussi inatumika na niveau provincial. Kunani kuhusu mataxe, tunatumika na deux gerad ku taxe za niveau national za gouvernement central na mataxe za niveau provincial tunatumika pia na régie ya province yenye inaitiwa DPMR. Nawaza ndo hivyo. Donc tunaveiller kwanza kwa namna ya kuheshimilisha makazi ya uchimbaji madini kupitia sheria ya uchimbaji madini yenye tunaita code minier ambayo iko pia complétée na règlement minier, na aussi tunahusika kwa kutoza ushuru wa serikali kwenye ma activité minière.
Asante sana mkuu kiongozi, tumesikia kwamba kuna maimprimé de valeur kama vile ma carte de creuseur zimesha wasili. Hatujua kwamba unaweza kuwashauria nini wa creuseur kuhusiana na vitambulisho hivyo, au waendelee katika sistemu ambayo walikuwa shazoea ya kupana maji au transport.
Kwa kweli nacheka kwanza kusikia kama kuna kuwaka ngine système. Mimi sijui kama kuna kuwaka ngine système sa vile unatoka kuisema, lakini serikali iko na mipangilio yake ya kazi. Kuna wakati imprimé zinaweza kuwa haziyakuwa disponible. Kisheria watu hawapashe kutumika kama wajakuwa na madocuments, ile madocument ambazo zinapana ruhusa ya kufanya makazi, paske hapa tuko mu domaine ya autorisation au tuko mu régime ya autorisation, c'est-à-dire kama mtu hayakuwa na carte de creuseur apashe kuchimba, kama mtu hayakuwa na carte de négociant apashe kuuza madini. Lakini kwa sababu kuna maretard zenye ziko d'ordre administratif zinaweza fikia, tunaweza fikia wakati fulani serikali haiyadisponibiliser zile maimprimé, basi wakongomani hawana ile culture ya kusema watangoya Na ndio kazi yenye inatuma raia yetu inaishi, wanaendelea kutumika japo kama ni kimagendo, parce que exploitation illicite iko définie dès lors que mtu hayakuwa na autorisation. Na pale tuko na tunatumikaka pia na maservice au musynergie fulani, c'est-à-dire mtu anapasha kuwa na carte de creuseur, mtu anapasha kuwa enregistré au identifié ku SAEMAPE, pia mtu anapasha kuwa anatokea mu coopérative fulani. Alors iko nafikia mtu déjà iko ku coopérative, samoya alishakuwa identifié même ku SAEMAPE, lakini itafikia gouvernement ya disponibiliser zile maimprimé ata ndio nakuta kuna udhaifu fulani, lakini hivi sasa tuli gouvernement iko na charge mingi, mnajua nye bote kama serikali yetu ya jimbo kufuatana na décision ya gouvernement central ilidécider kama siège ikuwe Uvira, iko siège provisoire en attendant libération ya Bukavu. Alors pale kuko charge za mingi sana ambazo serikali ya jimbo iko na naendelea kurépondre kwazo. Najua bo siko msemaji wa serikali ya jimbo, lakini mimi peke yangu nilikuwa pale na niliona gisi charge ziko za mingi. Alafu uzalendo inatakiwa pia hata wale wa raia ambao hawashikilie silaha kwenda kupigana na adui wacontribuer pour que serikali endelee kurépondre kuzile mabesoin fulani fulani ambazo inazo pale pale Uvira. Na aussi ku niveau national inafaa balipe mataxe pour que zile mademande zote, zile macharge zote zenye serikali iko nazo inakuwaka inarépondre kwazo kupitia mataxe. Pia batu kulipa mataxe ni acte ya uzalendo, na ndio tunaomba watu wote walipe mataxe, banégociants bauze macarte de négociant, bacreuseur au ba exploitants artisanaux bauze madocuments, batu ya mapuits bauze madocuments zabo, batu ya maconcasseur, batu ya maloutre, batu ya mamotopompe, zile mataxe zote batu bakuje, pourquoi pas des sociétés zikuye zilipe mataxe zabo. Nawaza ni vile.
Asante. Labda kwa kumalizia, inafikiaka wakati ambapo watu wanashindwa kununua macarte de creuseur au kununua vitambulisho mbalimbali vya uchimbaji madini, mnatumikaga namna gani na police des mines kusudi isindikize zile kazi ambazo zote unatoka kutaja pale?
De toutes les façons kuko maétape. D'abord nitapréciser kama police des mines ni police d'appui, donc ni instrument d'appui kunani kushie administration des mines. Alafu kuko maétape ya mataxation. Kuko wakati mtu analipa kwa upole, kuko wakati serikali inashurutisha mtu, na wakati inakuwa wakati ya kushurutisha tunautiliser pia polisi kwa kudissuader batu benye bangali mu mairrégularité kusudi balipe. Na kuna wakati ya kulipa na maamende, wakati mtu anaendelea kutumika kazi kuanza mwanzo wa mwaka mpaka kufika wakati mwa fulani hapendi kulipa, anashurutishwa paske kuna kwaka wale benye banaitiwa ba OPJ. Shie ba administration des mines tuko na ba OPJ, mais aussi tunasindikizwa na ba OPJ wengine ba police des mines, banaweza kufikia bana constater ma infraction liée ku exploitation illicite wala achat illicite wala transport illicite. Ile yote ni ma infraction zenye ziko mu secteur minier, na ukisha kamatiwa mwa ile namna unapashwa lipa ile taxe, lakini pia unalipa na amende, alafu inakuwa charge ya mingi, na ndio maana tunaomba watu walipe mbele ya wakati kusudi basiingie kwa ile ingine namna ya kulipa maamende transactionnel. Voilà.
Tunakushukuru na sijua kama unaweza kuwa na neno ya mwisho kutokana na Baadhi ya tracasserie ambazo zinafanyiziwaka mle msite minier wakati mtu yuko na vitambulisho na wakati mtu hana kitambulisho.
De toutes les façons, ni kuhimiza watu wote wa kuwa en ordre, watu wote walipe mataxe. Nasikia ile habari ya tracasserie, lakini mara mingi mie peke nilifanya descente mu masite na nikaona kama batu ba mingi bana confondre ile kuita tracasserie. Tracasserie, mtu mwenye anafanyiziwa tracasserie ni ule mtu mwenye kwanza iko na vitambulisho vyake. Zaidi ya ile vitambulisho munaanza kumulomba vitu vingine vyenye abiexiste, ile ni tracasserie. Lakini ukikuta mtu iko na bamingi biko naita tracasserie, yeye atakuja anaikala musite, anatumikaka kila siku, hayakuwaka na hata na kitambulisho kimoja, lakini wakati polisi inafika au ba agent ya mine banafika kuenda kumcontrôler, bakisha mkute iko ma irrégularité na ana hata kitambulisho kimoja, unakuya kuta ule mtu anaanza crier: "Oh, bali ni tracasser", et pourtant iko clandestin, haiko hata exploitant, iko clandestin, lakini anapenda adénoncer tracasserie panda kwanza yeye iko saa vile mtu iko mubalabala hana hata permis de conduire, lakini sa polisi namsimamisha, anasema: "Oh, bana ni tracasser", pourtant hauruhusiwe kufanya ile kazi.
Miaka yote tu.
Tunahimiza watu vraiment mbele ya wakati bakuwa en ordre, bauze mavitambulisho au bauze ile ma documents zenye zinaautoriser maactivités zabo, itakuwa mzuri zaidi na itatuepusha na
Reason the track.
Yes. Asante sana mkuu kiongozi wa service ya mine.
makelele.
Nafikiria kwamba wasikilizaji wetu wapenzi wanaenda kusikia baadhi ya vitu au vitambulisho ambavyo wanapaswa kununua ili waweze kuepuka na unyanyasaji ndani ya maeneo ya machimbo ya madini. Lakini hatukuweza kuishia hapo, mpenzi msikilizaji wangu, tumepata fursa nzuri ya kukutana naye kiongozi wa SAEMAPE Papa Willy Tubanga Maenge. Alikuwa na mengi ya kuweza kutuzungumzia kuhusiana na unyanyasaji. Unyanyasaji huyu anaenda kuonesha kwamba idara ya polisi ya mine ndio ambao wanachukua nafasi kubwa sana ya kuweza kunyanyasa raia kwa kuweza kuwalipisha pesa zisizokuwa na jina. Sijui mkuu kiongozi, acha tukukaribishe mara tena upate nafasi ya kuweza kudondoa mengi na haswa kuweza kujibu kwa barua ambayo Police des Mines imeweza kukujibia kutokana na ombi yako au kibarua chako cha kuweza kuwashtaki au kuweza kuzungumza kwamba wanahusika, wamo miongoni mwa wale ambao wanahusika kwa kuweza kunyanyasa raia kwa kuwalipisha pesa ambazo hazina jina. Karibu mara tena mkuu kiongozi, utupatie mafasi hiyo zaidi. Okay. Jambo mkuu kiongozi, na ujitambulishe mara tena.
Jambo sana bwana journaliste, nimeitwa kwa jina la Tubanga Maenge Willy, msimamizi wa kitengo cha SEMAPE mu territoire ya Fizi.
Ndio tumeenda kuchunguza tukaona kibarua cha polisi ya mine ya tarehe 2 ya mwezi wa 4 mwaka 2025 ya kuweza kujibia barua ambayo iliyowaandikia na kuandikia mainstance mbalimbali cooperative vile vile, barua yako ya tarehe 25 ya mwezi wa 3. Hapa ukiangalia mzuri katika kibarua hiki utakuta ya kwamba Police des Mines kuna baadhi ya kazi ambazo inazifanya sa vile ya kuweza sawa vile makazi ya kuweza kusambisha ba exploitant minier na kazi nyingine za kuweza kufanya doria au kufanya patrouille katika maeneo ya machimbo ya madini. Sijui ya kwamba wewe unaweza kuwa na mtazamo gani kutokana na kibarua chenyewe. Je, baliongea sawasawa na gisi wewe uliweza kuwajibu kuwaandikia barua yako?
Bo bwana journaliste, mimi najua kama Kupitia barua yangu niliandika na majibu alijibia hairecadre hata kitu kimoja. Juu wakati unasema alijibia anasema kama polisi nayo ni service na ni polisi ana appui permanent. Ndiyo, ni kweli anapasha kutu appuyer permanent. Sasa vitu vyo wanafanya mutere, eske ni kweli? Wakati polisi inaenda inafika kutanki inalomba tanki mpatie 10,000 francs, moyote mwe kusukula 5000 francs, bana érige poste ama kulukamba pale ku Kadutu na kulipisha kila mtu gari yenye kushuka pesa 10,000 francs selon grandeur ya mtu gari na 5000 francs. Est-ce que ile ingine faire partir mission ya kwabo? Mission ya kwabo ni itinérance ya kusécuriser ma site minier na kuangalia kama kunaweza kuwa barugaruga bakuya kudéranger. Sasa vile pia nilitoka kuénumérer mu barua ya kwangu. Sasa ile banasema pale ni kwenda kinyume na mipango ya serikali ambayo décret ambayo iliwacréer inasema.
Na sasa hivi kuna baadhi ya maneno ambayo yanapitikana kama mule matanki kati ya bakrezere wao kwa wao, na wao wanafikia kuweza kuintervenir na kuweza kukata maamande mbalimbali. Sijui ya kwamba hiyo iko murole hapo
Ni kusema wakati polisi inakuta ba exploitant wawili biko na fujo, iko na obligation ya kuwabeba na kwenda kuwasambisha, na yule atakutanika iko na kosa, banaweza kumlipisha amande. Mais polisi ile kazi hawaifanye, polisi inabaki na kazi ya kutracasser njo biko banaenda banaisha kwa contrôle ya chaque jour 10,000 francs par tank, chaque jour 5000 francs par mtu iko na sukula michanga. Bosiwe kama ili na faire partir na mission ya kwapo, sababu kama anasema iko polisi na appui, ni kusema wakati anafanya doria anakuta creuseur ama exploitant hana document ya service ya SEMAP par exemple, hana carte de creuseur ya division ya mine pale, kitu kia kwanza atamkamata ule mtu, anaita service de tutelle, service analipisha, kisha kulipisha yeye analipisha sema amende. Bao me bao afanyake vile, bao banabeba tu banalipisha ule mtu amende na banamwacha anaenda. Kesho kama bila kuuza document, bila kuuza service, bo watakuwa service anapuji namna gani?
bila kununua document
Service anapuji wakati mtu ananishindwa, mimi ananidéborde, wewe unamfunga, unaniletea naye analipa, wewe unamlipisha amende, sababu unakuwa ushafanya kazi. Mais bao bafai, bao banabeba tu, banakuta banafunga mtu, banamulipisha maamande na banamuacha, kisha yule mtu anabakia tena kesho banamfunga. Inakuwa shamba yabo yakuwa nakula kila siku. Ni kusema ile ni violation ya décret yenye ba créer. Ni kusema tuko na obligation ya kusaidia population, sisi tuko na obligation ya kuongea na bao, kutumika nao pamoja, sababu ni polisi yetu shie yenyewe inapata kutembea na shie mahali pa tunajielekeza. Mais bao banapenda kujitesa, banakuwa juu yetu, bao banapenda batu instruire shie. Kama naandika barua yake sema biko na ba APJ, biko na ba OPJ juu ya kurechercher kufanya nani ma infraction.
infraction.
Est-ce que c'est bon, ni mzuri kama ni vile, mais est-ce que ile bwana journaliste ile kwenda walomba 10,000 francs ni infraction?
Haya, wala sijui tunaweza kuipatia jina gani, kama tunaipatia jina ya maji au transport hatujui. Tuseme nini wakati banaingiaga mtere mara mingi, paske wewe uko kiongozi wa service ya SAEMAPE. Je, kuna kuwaka vitambulisho fulani paske hiyo ni service d'appui ya kitengo cha SAEMAPE, ya kitengo cha mine. Kuna kwa hii karatasi mnapapatiaka na kuambia baingie mtere au banaingia bopeke tu kwa kupenda yao?
Kwa kweli selon vile mission iko, biko na mission ya kwanza nilikuonyesha kama ni itinérance ya kufanya sécurité sur site.
Ndio.
Banaweza kuingia ndani ya site kwa kuvérifier situation sécuritaire ya site, hiyo sio problème. Mais bakienda mu habari ya kucontrôler document, en principe banapasha kutembea na service de tutelle. Kama sema leo tutacontrôler document za SAEMAPE, banatembea na ba agent nani ya SAEMAPE.
Na banakuya julisha hapa kwa
Banakuwa jurisha banapasha kutembea na ba agent, tunatosha agent anaenda nao pamoja, banafika hapa fulani let hakuna lipa na banamlipisha amende parce que déjà loi isha mcondamner ule mtu. Mais bao banaingia wenyewe ni kutafuta mifuko yabo. Sababu wakati anaingia kila siku, leo aliingia, kesho anaingia, kesho yake anaingia, na hakuna condition mbili. Ukuwe na document, usipokuwa na document, pana tu 100,000, 10,000 francs. Wote mekuta anachukua pale 50 nani 5000 francs. Bon, ile yote ni tracasserie.
zenye hazina jina, pesa hazina jina zile.
Haina jina ile na njo vile vile. Na raia akitafuta kusema ama creuseur akitafuta kusema, bana muintimider, bana mfunga. Ni unyanyasi na unyang'anyaji njo iko.
Na ile kitu kilisha dumu sana hapa kwetu Misisi, na tuko na obligation ya kuchanger.
Tracasserie wanaita mfano. Na wakuu viongozi hawawahi kuingilia hiyo kati, waangalie ya kuweza kutrouver solution ya hiyo tracasserie.
Unaona, wakiwa viongozi wanaweza kuwa balisha viingilia na wanaweza kuwa balisha pata mipango juu yavyo, mais le problème c'est quoi? Nous, nous sommes service d'assistance d'encadrement. Nous avons l'obligation ya kudénoncer kila kitu kufanyika. Tunaona mbele mtu sasa vile nilimuona lwa kwanza, mtu yako anafanya hivi, j'ai de preuves palpables. Hapana kwa ule mama mwana ataya pale kwa batu ba mingi ana dénoncer, après njo kazi inafanyika. Mais bao bafanyake vile, bao banajiingilia tu, inakuwa soko. She tuko service d'assistance, wakati kitu kinafanyika tunafaa tujue, tunakuonesha mbele, eh bwana, hiki ni makosa. Kama pele kusikia, tuko de obligation de défense population, parce que wakati population iko agressée bana tunashe tuko pale juu ya kubatetea kwa kitu kifai. Taxe yenyewe haifai, tunabambia msilipe hii taxe yenyewe inafai, mulipe hii, mais mtalipa mu condition ya hivi. Mais wakati unaanza kuingia na kufaa mbalimbali, inakuwa tuko na obligation ya kutetea ile population na kuonyesha vile loi inasema. Ndio kipindi tunafikia leo na police des mines. Police des mines ni polisi ya kwangu, anapuya ya kwangu, mais ina devie mission ya kwake. Akipenda kutembea kumrecouvrement ya taxe zetu, atembee na maservice za kwetu. Service na récupérer ule mtu mwenye kulipa, yeye analipisha amende. Nilibifanya wakati niko natumika Kamituga na Colonel Pasco mali kwa hapa. Pasco kwa nafanya naenda nafunga watu, anabaleta bote kisha naenda service. Ewa, hawa watu bali nilitumika leo juu yako. Angalia watu fulani toka. Ushalipa? Hapana. Lipa. Analipa, anamrudisha ndani. Sasa tumemaliza kulipa, shake analipa maamande, bile vinakuwa kazi ya kwake, haituone tena sisi. Mais wao wafanye hivyo, inakuwa tu kazi ya pesa, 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 ni violation.
Lakini Samuel, acha nikuulize ulizo yangu haita kuwa ya mwisho. Kuna baadhi ya watumishi au ya wafanyakazi wa Saimape wanaweza ingia mtere na wakaanza kulomba, wakaingia mwa ile system ya polisi ya kulomba maji, transport bila kununua document, sawa vile yenyewe mnaita fiche d'identification. Unaweza kusema nini? Kunaweza kuwa watu wanafanya vile.
Ndio bwana journaliste, mimi najua kama kuna kwa wafanyakazi wa SEMAPE ambao walikuwa wanafanya ile kazi ya kwenda wanalomba maji ile ya kufanya document. Mimi nakwambia siwezi kuanza kuéduquer nyumba ya mwenzangu na yangu iko na uchafu. Mimi nawaza tangu nilifika hapa ile système nilikuta ilikuwa kwa baja kwetu, mais leo ordre iko parce que mimi nikikukuta mwile action, mwile acte ya vile na kusanctionner sévèrement. Na kuko wengi ambao walikuwa wanapita mule mumiba abako tena tuliwatosha. Na bangine biko ndani ya masuspension bebe walikuwa mwile kitu. Ni kusema à partir ya arrivée yangu hapa mu territoire ya Fizi comme chef de bureau, ile byama yote ilimalizika, na ukifanya hata utafiti ndani, ukizunguka kule ngambo yote, hautakuta popote wanakuambia kama agent wa SEMAPE alilomba makuta juu ule akipima kuipana na nikifahamu ama ule juu niliambia déjà wa exploitant kama mtu anakulomba pesa, wewe kamata tu jina ya ule mtu nitumie naye juu namba yangu kwa kila mtu ndani ya site. Ni kusema hawawezi tena kufanya ile kitu.
Kunaweza kuwa na maana gani wakati creuseur anauza fiche d'identification? Profit gani nye Saimape inaweza profiter au l'État congolais inaweza profiter nani?
Bon, effet kwanza ya agent kuji nani exploitant kujiidentifier, ça nous fait d'abord tunayua nombre ya inatupatia kwanza kuyua nani nombre ya ba exploitant bote benye biko mwaka, parce que kila mwaka tuko na obligation ya kujua nombre ya bao benye est-ce que baliongezeka ama balipunguka.
Nombre.
Na inatusaidia ule mweko na document yetu, ile document identification na iko na carte de creuseur na analipaka ma FCR zake. Kukitokea shida, le CMAP, mais quand même si hatutumike tena en solo, exploitation en coopérative, mais kuko représentativité ya ma coopérative. Sasa huyu mtu iko juu ile fiche banaandika corporation ya coopérative ya kwake, kunaweza tutafanya msaada haraka kwa ile jambo ambayo inatokea. Mais kama hana ile kitambulisho, tuambie ko non autrement identifié, hatumjue na hatutasema kitu kwake. Mais ule mwana julikana, sasa huyu ni mtu wetu, na pale déjà kukua assistant tutasaidia.
Na nyinyi vile vile mnasaidia kuingiza pesa mfuko wa serikali wakati banauza ile vitambulisho.
Ndio juu kufatana na ukifata code minier ama règlement minier mu article yake 542 inatupatishia kusema kama ma perception ma frais remuneratif randi tuko napokea ina fait ni c'est la contrepartie ya encadrement, assistance na suivi ya traçabilité. Ni kusema ndio banatupatia. Sasa mkifuata alinéa 2 yake nani 542 ter, banasema le gouverneur de province ana par voie d'arrêté anatosha Ile 100% yetu, province inabeba 40% na 60% inabakia kusema pe inaenda Kinshasa. Ile 40% inasaidia fonctionnement ya province na ile 60% inasaidia fonctionnement ya ministère national. Ndio vile tunatumika. Ni kusema ile kulipa ndio inasaidia l'État nayo irépondre kwa majukumu mbalimbali. Ni kwa hiyo.
Ndio. Tuko katika hali ya wasiwasi wa kivita katika province ya Nord Kivu na Sud Kivu. Sijui ya kwamba mulipata nafasi ya kuweza kupata madocuments au ile mafiche d'identification kwa uharaka au mnakuwa mnabaenregistre mpaka vile madocuments zita.
Hapana, unaona bwana journaliste, SOEMAPE ukifata décret yake ya 2003 yenye kwa modifié mu 2017 inasema kama il est créé un service à caractère technique yenye ko doté na autonomie administrative financière, na gestion yetu financière, gestion yetu quotidienne haiwezi connaître interférence. Ni kusema haiwezi kuwa na instruction ya mtu wa nje. Banasema ingawa nani instruction ya tutelle wetu ama ya autorité yote politico administrative mwenye anaweza pana instruction anapaswa kujiadresser Kinshasa. Kinshasa ndio itatuinstruire shi. Na ukifata mu ma ressources financières zetu, basema exercice financière ya SEMAPE inaanza le 1er janvier, inamalizika le 31 décembre ya ile mwaka. Ni kusema shi hatuchungake nomenclature, shi hatuko régi na nomenclature, mais tuko régi na décret. Na ukisoma article 14 kinkie ya règlement minier inataya ma service et organe spécialisé. Iko ukitaka pale KAMI, CPT, CTCPM, CC, tuko ba mingi pale form. Banasema hii ma service ina exercer prérogative conformément na mission yenye balituassigner par les textes qui nous créent et régissent. Kama texte yenye tuambie na tupatie na tulisha tunaosha tunapaswa kuanza kufanya date kitu fulani, wewe utakuwa tukataze. Ndio ile texte ndio nasema pale. Mais shie tulikutanika déjà mu janvier, vita ikuanza ku janvier. Mu janvier déjà tulikuwa Bukavu, bakatupatia ma imprimé de valeur, ma identification, ma bon d'entrée caisse, tukakuwa nazo tukashuka. Juu nilishuka hapa mu février, nyuma yangu ndio Bukavu ilianguka kwa mikono ya adui.
Ndio.
Na hivi tuliendelea kutumika.
Na mnaendelea kutumika
Na hivi tu na tunaendelea kutumika ijapokuwa terrain iko compliqué sababu hali ya uchumi hakuna, mais tunaendelea kutumika.
ya hali ya uchumi,
Na bakuu viongozi, wakati stock tuko nayo itamalizika, tutainformer hiérarchie na watajua namna gani balombe kwenye imprimé zinatokaka. Imprimé zinatoka mingi, zinatoka Kinshasa. Mimi naweza voir moi hivi kutoka Kinshasa inashuka Burundi, bana récupérer pale na Uvira ndio mabiro ziko na zinatufikia haraka haraka. Ni kusema sisi hatukuwa na problème ya imprimé de valeur, juste janvier tulipewa déjà nazo na tulikuwa na mu février na ndio tungali tunatumikisha parce que haitoke sana sababu uchumi iko kidogo.
ya hali ya uchumi.
Ni kwa hiyo
Lakini labda kwa kumalizia tu nisikuchoshe sana, unaweza kuwa na message gani kwa creuseurs artisanaux par rapport ya kupana maji na kuuza document halali?
bo ujumbe ambao tapatia ba creuseur ama ba exploitant yetu artisanaux, ma coopérative zetu, ni kusema nini? Kuko deux catégories ya kulipa. Kuko catégorie mbili, tutaanza na SEMAPE. SEMAPE kama tuko exploitant simple, hauna shimo, hauna chochote, unalipa tu $10 yako ya fiche d'identification yako pour toute année na binaishia pale.
Na vinaishia pale.
Mais kuna bakiza ukikuwa kwa propriétaire wa shimu, ndio unaweza kuko na unalipa kwa identification en tant que creuseur exploitant, unalipa identification ya propriétaire wa shimu yako na kisha unaanza kulipa mensuellement $10 par puits. Mais il y a maintenant d'autres frais, ça vile ma frais ya 5% ya production et consort. Ma concassier vile vile. Mais we exploitant ukuwe tu na carte de creuseur yako ine para na fiche d'identification yako, we exploitant wa bure inaisha. Sasa unekalia ukifanya hesabu ya maji unakuya kuchukula mchango unapana 5000, kesho unakuya tena unapata 5000, utaona ukuchukula mara nne utakuwa uko au-delà ya $10 bido ya maji.
Unauza bidon 20 ya maji.
Et pourtant ulipata kuuza ni bido, ulipata kuuza $10 yako na unabakia uko posé, mais unabakia unajisumbua. Ni kusema naambia ba exploitant wetu, olia kufa gaspillage kila mara ya kulipa lipa makuta, uza tu carte creuseur yako. Mimi nasikia wandugu wa division mimi waleta makarte déjà, ni finance, ministère finance ilipana déjà, uza tu carte yako, uza fiche d'identification yako, wewe unamaliza. Bale ba exploitant mapui balipe nao ma frais éliminatoire service rendu yabo na 5% production wakati wana produire, utabakia huko libre kukuwa na kuliko kuwa napatia batu makuta. Inafanya inalomaka sana bwana journaliste.
Wakati unajikuta mtu anakuja kunyang'anya mtu, mimi naona ni kunyanyasa.
Ndio.
Wewe unalipa mtu pa unakuta za bongo, yeye anaenda kula kwake nyama, anaenda kunywa pombe ya bei, na lita transport.
Anakula naliita transport.
Meweye mwenye kwa tupane ile makuta ndio kunya kanyanga. Unaenda kula kabuchungu, ça fait mal. Ni kusema olia kuhangaika vile kutesekana vile, lipa tu document yako, uza carte creuseur yako, uza identification yako, ubakie libre tout nani. Na kama uko na ile document na unakuta haja wa SEMAP au haja wa mine au police, utuite, tuta intervenir. Sasa utakuta kama ule ni mnyanyasi, hata kunyanyasa namna gani, na uko na ile document. Même ce qui se passe pale ku poste de contrôle ya kwetu, kama uko na document zako zote na uko na mchanga yako, haupashi kulipa hata 100 francs. Na kama uko na ile document na banafika pale baanza kukulomba tena pesa, wewe ita tapana mwenye ndabeba moto, ndafika pale na batakuinstruire, batakuacha. Ni kusema ni kwa hiyo tu batu baache kupana maji, bauze mataxes za leta na bakie ni taxe ya kulipa $10 mwaka mzima kwa wewe identification carte de creuseur ni mwaka mzima, hautasumbuka sana. Ni kwa hiyo tu.
Asante. Na kisha hapo tumeenda kukaribisha wakuu viongozi wa makooperative vile vile, watatuambia namna gani kazi zao zinaendeshwa na ikiwa mkuu kiongozi wa service ya SAEMAPE alikuwa na aliweza kuzungumza kweli kuhusiana na unyanyasaji ambao idara ya polisi ya madini au police de mine wanaendelea kuifanya katika maeneo ya machimbo ya madini. Okay, msikilizaji mpenzi, tumepata fursa nzuri ya kuweza kutembelea ndani ya ofisi ya cooperative Komikisea na tumeenda kukutana viongozi mbalimbali. Jambo mkuu kiongozi,
Jambo sana bwana journaliste.
unaweza kujitambulisha?
Kwa majina naitwa Abwe Yubelela Yubeka, secrétaire administratif wa Komikisea.
Wachimba madini wengi hawajuaki role ya cooperative. Unaweza kuambia kwa kifupi cooperative inafanyaka nini musite minier?
Coopérative musite minière au coopérative minière, existence yake ilikuwa à partir ya wakati bali suspendre ma minerais mu province tatu, Nord Kivu, Sud Kivu na Manyema. Wakati bali lever ile mesure ilikuwa mwezi wa tatu mu 2011, bilibidi macoopérative ipewe mission ya kuencadrer ba exploitant artisanaux na kudécourager exploitation en solo.
Ndio. Asante sana kwa kuweza kutujibu. Na sasa hivi kuna baadhi ya matracasseries ambazo ziko natajwa musite minier. Je, nyinyi mlishagawahi kuidentifie zimoja, na kama mlishawahi kuziidentifie mlishawahi kuzifanyizia kazi?
Ndiyo bwana journaliste, ni kweli kabisa tracasserie iko. Tracasserie zenye kuwa musite minier ka ya Miba par exemple ni multiplicité ya maservice, na kila service iko napenda hivi mnapitaka macontrôle journalier kila siku, kila siku maservice yenye napita mule kufanya contrôle. Hata si tunaanza jiuliza zile contrôle za kila siku zinakuwa juu ya nini? Bon, quand ya police de mine par exemple, bo banaingiaka mpaka dimanche beko napita mule kufanya ile contrôle. Et pourtant police de mine ni service d'appui, ikiwa kama service de tutelle, notamment SAEMAPE au mine bantaingia mutere, bo banafanya recours kunani ku police de mine kwa basindikize, lakini à l'heure qu'il habiko vile.
Na tunaongea na baadhi ya wachimba madini humu Mumiba, wanaongea kwamba eti kama uko na document fulani, kwa mfano fiche d'identification ya SAEMAPE, ukikuwa na carte de creuseur, ukikuwa na carte de membre ya coopérative, lakini wale ambao wanahusika watamuomba apane maji. Hizo information mshakazipata na mnazifanyizia kazi namna gani?
Ndiyo, hizo information ni za kweli, ziko fiable, haiko asema ntuka vya kutâtonner. Monsieur le journaliste, hata hivi kisi tuko naongea na wewe hapa, tukiingia tu mule muterrain utaviona beko wanapita kukila yeyote ule mwenyeko na sukula minerai, kila creuseur yeyote beko nafika pale wanamlomba makuta. Na cha ajabu makuta yenyewe wanaanza lomba balibatize kujina ya mai. Sasa sijui mai yenyewe bidon ya mai unazikanaka 1000 francs au 500 francs, lakini bo unité monétaire yabo inakwaka 10,000. Na tulibidi tuliantuka ku wakati fulani tulituma barua, c'était mwezi wa kwanza Tukaandika barua, objet yake ile barua ilikuwa désolation, ilikuwa juu ya kuese kuangalia service d'encadreur na assistance SAEMAPE njo yenye kuhabilité kwa kutufunza na kutuambia hiki mfanye hiki, hiki ni kizuri na hiki ni kibaya. Tuliandikaka barua, tukaadresse ile barua kwenye kuwa chef de bureau territorial wa SAEMAPE kwa kudénoncer ile madifficultés zenye tuko nazo. Ni kweli kabisa bwana journaliste, ile tracasserie bale babana hivi ma service kupita tanto takuta opérateur moya anajiprésenter mbele ya service tatu ine kulomba toujours ile mai ile antuka ile haiko vya kuzania, haiko vya kutâtonner, ni vitu venye kuwa vrai venye kupitika. Kumbe mko mnaangalia façon gani mtakuwa mnazungumza na mtu mwenye anakuambia kiba na sina kitu bwana, niko na hii sehemu, mnabeba zile zenye zitakuwa hapo.
Tumewahi kuona kibarua chenu au communiqué kwenu ya kuweza kuambia wasijeti au wacreuseurs artisanaux wanunue vitambulisho kama kawaida, na tuko wakati huu wa kivita, unaweza kuwashauri nini wa creuseur kununua document au kukuwa na pana maji mara kwa mara kama kawaida?
Hapana, mie le plus souvent siambiaki watu wa kupana maji. Maji kupana maji njo benye tuko tunaseme toujours ma désordre. Ota ununue document. Sasa kibaya bale ukishakuwa na document ile ma service haikubali, inafaa tena ule mtu bamulombe mai pourtant mtu yuko en ordre. Hivi kisi tuko hapa batu bako déjà nani document tuko nayo, kuko wenye bacha nunua ma document, ma carte de membre ya coopérative, ma fiche d'identification ya SAEMAPE, document yenye yafika ni amine
Na inakuwa mungapi fiche d'identification? Inakuwa
iko mu valeur ya $10. $10 ndio yenye kwa nalipiwa, lakini utaona ile mtu mwenye kuwa na document tena ile service kwa na ya SAEMAPE inamuoblige ule mtu tena amupatie mai, pourtant le mtu eko na fiche d'identification ya SAEMAPE.
Carte de creuseur zishatoka.
Carte de creuseur haziyatoka.
Lakini mtu akipenda kuipata inaweza kuwa namna gani na haijatoka?
Ah, sisi à l'heure qu'il est vraiment haiko wajibu yetu sie ya kujibu ile nani.
Kujibu pale
En tout cas, carte de creuseur haziyatoka. Il paraîtrait que Bukavu nani ku province balikuwa ministère ya finance pamoja na mimi balikuwa bado habayamaliza ile finalité ya nani ya macarte, ndio maana carte mpaka hivi haziyakuwa hapo. Lakini bo ba agent ya SAEMAPE na nani ba mine beko banazilomba na banajua ke habana
zile carte ndio.
zile carte.
Yaani system ya mai itaendelea tu.
Système ya mabombo ndio bana occasionner hayo.
Ndio.
Bo ndio bana occasionner hayo.
Labda unaweza kuwa na neno ya mwisho ya kumalizia kupitia kipindi chetu,
Bo kupitia kipindi tuko mwayo, mie vraiment nashukuru sana monsieur le journaliste kwa kututembelea juu ya kujua magumu yenye tuko nayo, na pamoja na hivi nitapendelea tukuwe na habitude ya kutembeleana pour que tukuwe tunapashana mahabari zaidi. Na pamoja na hiyo nitasi ba creuseur normalement inafaa batu tujimettre en ordre ya serikali, japokuwa hata
lakini na mbasemeaki kiongozi.
tunabasemeaka sana, si mimi nakwambia mpaka tukuwe mpite kesi tuko ba mai tuko ba nani ba M23 silikuwa pa partir ya kubasemea.
Asante.
Sawa, nashukuru.
Wiz on the track.
Yes. Hata hivyo Police des Mines haikuweza kubaki kimya. Redio hizi nne, yaani Redio Amani FM, Redio Ebala Misisi, Redio Kivu Baraka, Redio Muungano ya Fizi, walipata fursa nzuri ya kuweza kuwatembelea wakuu viongozi wa Police des Mines ambao wanashtakiwa au wanasutwa vidole na baadhi ya wachimba madini pamoja na wakuu viongozi wanaosimamia mine humu ndani ya tarafa la Fizi, ya kwamba wao wanahusika na unyanyasaji. Hawakuweza kubaki kimya, waliweza kutoa majibu yao, ingawa hawakuweza kuzungumza kwenye redio kwa sababu kulingana sheria ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo si kila polisi ambaye anaruhusiwa kuweza kuzungumza kwenye redio. Ndio kwa maana waliweza kutupokea katika ofisi yao na kuonesha ya kwamba kuna baadhi ya wachimba madini ambao wanafanya kazi katika maeneo ya machimbo ya madini bila wao kujijua ya kwamba ni wachimba madini. Wakaonesha baadhi ya majina mbalimbali ambayo wanakana na kusema kwamba si wachimba madini kama vile Kasukula, Batamai, Katwanga, Bongeter na kadhalika. Wale hawajijui ya kwamba ni wachimba madini. Pesa hizo au pesa 10,000 ambazo huwa wanazilomba kwenye tanke moja, wana Walisema ya kwamba hawataki kuweza kunyanyasa raia kwa kuwaomba kila kasukula aweze kununua vitambulisho vya serikali. Ndio kwa maana kuna mtu ambaye anayejitokeza kama vile kiongozi wa wakasukula kwa kuweza kutoa ile 10,000 francs congolais ili kuweza kuwasaidia wale wengine wafanye kazi na wapate chakula. Sasa jambo hiyo watu wengine wanaikamatia vibaya na kusema kwamba ni rushwa, jambo ambayo wao wanasema kwamba ni kuweza kuwasaidia wachimba madini. Vile vile walionyesha kwamba service ya Saimape inahusika na mambo mengi, inahusika na kuweza kuforme wa creuseurs artisanaux, lakini jambo la kushangaza wa kitengo hiki cha serikali cha Saimape hakifanyake hiyo kazi. Na vile vile walisema ya kwamba wao wanahusika na kuweza kusambisha wachimba madini ikiwa watakutwa hawana vitambulisho, na vile vile wanafanya patrol au patrouille ndani ya maeneo ya machimbo ya madini ili kuweza kuepuka maafa mbalimbali. Yaani waliweza kujitetea na kuonesha kwamba hawahusiki hata moja kwa moja na unyanyasaji ndani ya machimbo ya madini, lakini vitengo mbalimbali vinahusika na unyanyasaji, lakini wanajitia nyuma, kama vile cooperative. Walionyesha namna gani macooperative wanakuwa wananyanyasa wachimba madini, hata siku ya Jumapili wanalipisha michango kwa wachimba madini, huku siku ya pili ni siku ya kuweza kupumzika. Mpenzi msikilizaji, hiyo tu ndio ambayo ilikuwa masemi ya kitengo cha polisi ya mine ambao waliweza kujitetea. Tutameza mate kidogo kabla tutaenda kumpokea mkuu kiongozi wa shirika la raia.
Wiz on the track.
Yes. Asante sana fundi mitambo kwa kuweza kutupatia kipande hicho cha mziki. Acha tumpokee mkuu kiongozi wa shirika la raia Bwana Dunia Floribert ambaye alienda kuzungumza mengi na kuweza kuwaalika wale wakuu viongozi wote wa mine kuweza kuikaa pamoja minajili ya kuweza kutafuta suluhu ya matatizo hayo ya unyanyasaji. Karibu mkuu kiongozi. Na ni hapa ambapo tunaenda kufikia mwisho wa okay, msikilizaji, vile vile tulienda kutana naye kiongozi wa shirika la raia awezi kutoa maoni yake kutokana na hali ya unyanyasaji ambayo inaendelea kufanyika maeneo ya machimbo ya madini. Jambo mara tena kiongozi.
Jambo tena ndugu mtangazaji, mimi ni Dunia Floribert Dums, coordinateur wa Nouvelle Société Civile musekta ya Nganje.
Wewe uko msemaji wa raia wote bila ubaguzi, ni baadhi ya matrakaseri gani ambazo wewe umekwisha kuona maeneo ya machimbo ya madini?
Ya ndugu mtangazaji, mimi sitasema kwamba ni tracasserie gani ambayo nimeshawahi kuona, lakini nitakwambia tracasserie ambazo zina existe paske nishazipokelea lalamiko na nishasoma mabarua ya service ku service kustakiana, na nikaelewa kwamba ni mambo ambayo yanapitikana katika sekta ya uchimbaji wa madini. Kwanza nitaanza kusema juu ya service ya police de mine. Police de mine ni service d'appui ya service ya mine ambayo inatumika mu secteur minier, na wakati fulani ambako tunakuja kusikia lalamiko za raia za wachimbaji madini wakilalamika juu ya police de mine, inatupatia souci na kutuonesha kwamba lazima tuweze kufanya kitu ambacho tunaweza kusaidia wale wachimba madini, paske leo tunaelewa kwamba tulishawahi kupata hii malalamiko kwamba police de mine ina kongola inafanya, donc on dirait que c'est une contribution ku service 10 000 10 000 kwa kila tankier par jour. Ni franga zenye zinatokaka bila preuve de paiement, bila quittance yoyote. Sio tu kubilima wenye wako na bakia kumilima kule, unakuta police de mine yenye kule inakongola 2000 2000 kwa kila soi-disant loteriste. Bon, ile franka tukienda kuiuliza iko justifié namna gani? Haina justification yoyote, mais unakuta tu ni sorte moya hivi ya embouteillage ambayo inaingia mu secteur minier, na juu ya kama ni ignorance ya watu, kama ni ignorance ya service de tutelle, atuelewi. Dede Kuna kuwa aussi cas ya service ya SEMAPE. SEMAPE ni service inaitwa ni service technique ya encadrement na nini na assistance ya encadrement ya creuseur. Mais SEMAPE inapoingia mu wa opérateur minier, inaenda na kongola ile ambayo inaitwa ni frais rémunératoire de service rendu. Ile mafrais rémunératoire ya service rendu ishakuwa casse-tête parce que mpaka saa hii bacreuseur presque abaonaki ile service rendu yenye SEMAPE na bafanyaka. Juu tushapata malalamiko kuko ba PPO, unakuta shimo zinakufa na maji, shimo zinaanguka, hakuna miti bo, shimo zingine zinakosa hewa, hakuna assistance yenye SEMAPE iko nafanya, lakini ule ule SEMAPE anaenda kwa ule opérateur kwenda kumlomba frais rémunératoire ya nini, ya service rendu. Maintenant sisi kama sisi ambao ni sauti ya raia, vraiment hii bitu yote tuko naenda kutwika mzigo mkubwa kwanza ku service de tutelle ambao ni service ya mine, parce que njo patron wa secteur minier. Wakati vitu vingine biko nafanyika mu secteur minier na mine yo yenyewe nakaa kimya, hapo tunaona comme si mine ina contribuer wala iko mcomplicité na hizi service zote. Donc sisi kama sisi tuna mpango mkubwa wa kuandaa kikao na hizi service zote zenye ziko na œuvrer mu secteur minier. Kwanza mine, SEMAPE, service ya nani nani Polimine, CNLFM, na macoopératives ambazo ziko nafanya contribution mpaka na siku ya dimanche, siku ambayo ni férié, siku yenyewe haijulikani, eh? Uko unaona forme za tracasserie ziko mingi, na mine njo mwenye anapashwa kurecadrer kila kitu, atengeneze mambo mu secteur yake, lakini huko nakuta na coopérative nayo inajitolea tu dimanche contribution. Donc tunataka tufanye kikao ya mazungumzo na hao watu wote. Nilisema mine, SEMAPE, police de mine, CNLFM, coopérative. Tuzungumuze juu tuambiane attribution za kila mtu ni gani mu secteur minier, na hapo ndo raia itakwenda kufunguka na kujua kweli kwamba huyu anastahili kufanya hiki na huyu anastahili kufanya hiki, na mwenyewe atatuéclairer sana katika hii yote ni mkubwa mwenyewe anaangalilia service ya mine Misisi au katika tarafa la Fizi, ndo mwenyewe atakuwa vraiment mtu mwenyewe tunataka kuépuiser mengi sana kutoka kwake. Voilà, ile ndio programme ambayo tuko nayo kulingana na hizo forme zote za tracasserie zenye zinaonekana mu secteur minier.
Mwisho wa kipindi chetu hiki, kipindi ambacho kilienda kuletwa na kudhaminiwa nalo shirika la Kameko kwa ushirikiano mkubwa nalo shirika la Stem Van Africa ambao wameenda kudhamini kipindi hiki kifedha, na hacha tuende kushukuru redio zetu ambazo zinaendelea kushirikiana menajili ya kuweza kupambana na rushwa kama vile Redio Amani ya hapo Malinde, Redio Ebala ya hapo Misisi, Redio Muungano ya hapo Fizi Center na Redio Kivu ya hapo Baraka. Mwandalizi wa kipindi hiki alikuwa ni mimi mtangazaji wako Masemo Balole Valentin. Ikiwa utakuwa na mengi zaidi, unaweza kutuandikia kwenye 081 72 36 755 ili tupate mawazo yako. Unaweza kuandika vile vile kwenye WhatsApp 097 41 26 628. Hata ukituma sauti tutaituma kwa wahusika, wataifanyizia kazi. Asante mpenzi msikilizaji,